MKUU wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahamud amewataka wawekezaji kuchangamkia fursa ya uwekezaji iliyopo hivi sasa kwa kuwahi maeneo mapema ili kuendana na dhana ya kukuza uchumi binafsi na uchumi wa taifa kwa ujumla katika nyanja mbalimbali. Ameyasema hayo katika uzinduzi wa mkahawa wa kisasa wa Meat Point Kiembe Samaki mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, na kusema kuwa mbali na kuwekeza, biashara hiyo itatoa ajira kwa Wazanzibari wengi na kutimiza azma ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kuzalisha ajira 300,000 2021 mpaka kufikia 2025.
Kwa namna ambavyo mumeunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Rais alivyoingia madarakani alitushajiisha sana wananchi tuliopo Zanzibar, walioko Tanzania na walio nje ya Tanzania, waje kwa wingi na waje kuwekeza kwenye maeneo mbalimbali. Sasa nyinyi wananchi wa hapa hapa Zanzibar kupata maamuzi ya kuwekeza kwenye mkahawa huu ambao unaitwa Meat Point ni moja ya jambo ambalo Mheshimiwa Rais ninaamini atajivunia, kwani kukua kwa uchumi wa nchi sio tu kujenga kwa majengo na mambo mengine, lakini vile vile ni upatikanaji wa huduma mbalimbali zikiwemo huduma za chakula kama hii ambayo mmeiweka hapa. Niwaambie tu kwamba pengine si muda mrefu maeneo ya kuwekeza yanaweza yakaisha. Nitoe wito kwa wale wote ambao wana azma ya kuwekeza Zanzibar waje wawekeze. Kwa sasa nafasi zipo, ila wakichelewa mambo yanakwenda vinginevyo. Kasi ya uwekezaji Zanzibar ni kubwa, na hii ni moja ya imani aliyoionyesha Mheshimiwa Rais wetu kwa wananchi ndani na nje, lakini pia ni matunda ya umoja na mshikamano ambao yeye mwenyewe amekuwa ni kinara.
Katika uzinduzi huo, mkuu wa mkoa ameambatana na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Khamis Hamza Chilo, mkuu wa wilaya ya Magharibi B Bi Hamida Musa Khamis na wageni wengine waalikwa, ambapo kwa niaba ya mkuu wa mkoa Mjini Magharibi ameelezea umuhimu wa kituo hicho.
Kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Mjini Magharibi, napenda kutoa salamu za dhati, na pengine Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini angelikuwepo nasi, lakini ana majukumu mengine. Ndio maana leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini amekuja kutuunga mkono ndani ya mkoa wetu katika kukifungua kituo hiki muhimu, kwa sababu bila ya chakula hatuishi. Kwa hiyo zinapofunguliwa sehemu kama hizi zinahusiana na chakula, ni maeneo muhimu na tunapaswa kama viongozi tuyaunge mkono.
Baada ya kumaliza uzinduzi huo, mkuu wa mkoa akapata fursa ya kuzungumza, huku mmiliki wa kituo hicho cha biashara ya chakula hasa nyama za aina mbalimbali ambazo ni halali kwa kuliwa ameelezea kwa kina kuhusiana na Meat Point.
Tumekagua eneo la mkahawa kwa maana ya ndani, tumejiridhisha kwamba ni eneo nadhifu, linavutia na lenye kupendeza. Tumeonja chakula kinachoandaliwa hapa. Kwa kweli tuliofika hapa wote takriban tumeridhika na tumefurahi sana, chakula kiko vizuri sana. Nitumie nafasi hii kuwaalika Wazanzibari na wananchi wote na wageni wanaotembelea visiwa vyetu vya Zanzibar wasikose kupita hapa Meat Point Nyama Choma Zanzibar. Ni mahala ambapo kwa kweli chakula chake kiko vizuri sana. Ninaamini wageni na wenyeji watafurahia uwepo wa mkahawa huu pamoja na chakula chao.
Tuna base sana kwenye nyama laini, sio zile nyama ngumu ngumu. Ukifika hapa ndo utajua ile uhalisia wenyewe utakaoelezwa hapa. Ni nyama laini, aidha iwe mbuzi, kondoo, kuku. Sana sana tuna base kwenye kondoo na kuku wa Kiswahili. Labda hii lemon chicken, tandoori chicken ndo lazima upikie wa broiler wa kizungu. Kwa hiyo karibuni sana inshallah.
Kufungua ni saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kufungua ni asubuhi kuanzia saa 2, yani saa 2 mpaka saa 6, saa 7, saa 8 inshallah.